Naitwa Mama Kulwa au Tamari Joy. Uchafu kwa kweli unarundikana sana mpaka kero. Gari inapita labda kwa mwezi mara mbili. Mauchafu ni mengi mpaka yanaoza, yanakuwa nafunza. Sasa kipindupindu hiki kwa kweli tutapinduka jamani. Ombi langu gari la taka lipite kila wakati, tukusanye takataka.
Labda hamlipi hela.
Hela tunalipa ndio.
Wanachukua. Naam.
Kwa jina naitwa Sofia Huseni, mkazi wa kata ya Ndembezi, mtaa wa Mabambasi.
Okay.
Kero yetu wananchi ni uchafu, uzoaji wa taka, yaani sio sahihi kabisa, tofauti na kipindi cha nyuma. Unaona, kwa sasa hivi hela wanapitia kama kawaida, tunawapa, lakini uzoaji sasa. Na sasa hivi tuko kwenye hali mbaya ya kipindupindu, tunahamasishwa kabisa usafi wa mazingira, lakini uchafu ndio kero letu. Ombi letu tunataka hivi, yaani gari lipite mara kwa mara, tusione uchafu unarundikana kwenye eneo.
Yakobo.
Na unazungumziaje kuhusu takataka ambazo zimekaa hapa kwako zimerundikana muda mrefu?
Hii takataka tunaomba gari la taka ile inawahi kuja kuchukua taka, zinakuwa zinarundikana sana.
Hizi zimekaa muda gani?
Zimekaa kwa muda wa wiki 2
Gari halijapita.
halijapita. Tunaomba gari zile zinawahi kuja kuchukua takataka kabla ya kuongezeka kuwa nyingi.
Unasemaje?
Nazungumzia takataka hapa zimejaa kwenu hapa. Na sasa hivi ni kipindupindu. Kwa nini zimejaa takataka hivi?
Hata sisi tunashangaa, gari inapita mara moja kwa wiki 3, mara moja kwa wiki 2. Gari haipiti. Gari ni hiyo iliyokuwa inapita kwamba ni gari ya kuzoa uchafu. Hiyo ni gari ya kubeba chupa tupu za kwenda kuuza. Chupa ya maji poa ndiyo inabeba. Hata leo hii muda huu ukienda Nguzo 8 hapo utakuta imepakia chupa za maji tupu imeenda kumwaga huko. Sijui nimepeleka kwa viwandani au imepeleka wapi, sisi hatujui. Lakini hapa tuna muda wa wiki 3 uchafu, yani gari la uchafu hatujaliona wala kupita.
Unapozungumza vitatu, maana tangia mwaka jana.
Tangia mwaka jana mwezi wa 12, tena karibia sikukuu pale ndiyo imepita, mpaka leo haijapita tena. Na ukikutwa tena umebeba huo uchafu ukajitolea kwenda kuumwaga mahala panapohusika, unakamatwa na faini juu. Sasa la kufanya sijui ni lipi. Ngoja tufe na kipindupindu.
Sasa hawa viongozi tunawaambia nini kuhusu huyu mkandarasi wa kuzoa taka?
Huyo ni wa kuondoa, aje mtu mwingine, la sivyo arudishe ule taratibu wa matoroli kama zamani. Matoroli wakati anatembea huu mji ulikuwa hauna uchafu. Mauchafu unarundikana baada ya haya magari kuja. Mbaya sana sasa kwa watoto. Unajua mtoto naye kumlinda kidogo inakuwa ni kazi. Sasa hapo ndiye inakuja shughuli hapo. Kwa hiyo mkurugenzi aliangalia hili swala kwa macho mawili. Tena natakiwa kazie kabisa. Huyu mwenye gari atachangia sisi kufa hapa mjini. Kutokuzoa uchafu. Huyu mtu ataka huyu. Kutokuzoa uchafu kwake kutasababisha sisi tuanze kuhara hapa na ugonjwa wa kipindupindu huko. Na wanapita wanatutangazia usafi usafi, na humo humo wanamopita huo uchafu humo, sijui hawauoni.
Naitwa Maria, mkazi wa Ngokoro, mtaa wa Nkulila, barabara ya lami endayo Karogo.
Na mama, basi tunaona hapa kwako takataka zimejaa kiasi kwamba zinaanza kuoza. Hii hali kwa nini imetokea?
Hiyo inajitokeza kwa sababu mkandarasi wa kuzoa taka hapiti. Tangu mwezi wa 12 hatujamuona mpaka leo. Mimi naona uongozi wa manispaa wangeweka wakandarasi wawili. Mkandarasi mwingine aishie uzunguni kwenda mjini na mkandarasi mwingine aanzie uzunguni kuja huku vijijini kwetu huku. Kwa sababu mimi naona kama mkandarasi mmoja hawezi hii kazi peke yake. Hapa ni kukaribisha kipindupindu kabisa ndani ya nyumba.
Mpendo Matthew, mkazi wa kata ya Ndembezi, Shinyanga. Inavyosemekana ndivyo hivyo.
Kwamba
Gari hizo badala ya kusomba taka zinasomba madumu ya chupa za plastiki hizi, madumu ya jambo.
Sasa nini maoni yako sasa kuhusiana na hali hii?
Maoni yangu ni kwamba kwa kweli inabidi serikali iingilie kati kuhusu hili jambo la kuzagaa kwa taka manispaa ya Shinyanga, hususan kwenye kata yetu hii ya Ndembezi. Hali ni mbaya, uchafu umejaa, na ukizingatia mkoa wetu sasa hivi kuna changamoto ya kipindupindu, hali ni mbaya, uchafu umejaa, nzi, takataka hazizoeleki kwa wakati. Ukiwafuata wanasema wanakuja, lakini mwisho wa siku hawaonekani.
Mimi naitwa Oswald Ngulinga, ni kaimu afisa afya manispaa ya Shinyanga. Of course yule wakala tulikaa naye, tuna mkataba naye wa kusomba taka kutoka kwenye kaya za watu kupeleka dampo. Lakini swala alilofanya la kubeba yale makopo kutoka dampo kuleta kwenye kile kiwanda cha kuchakata makopo sio makubaliano yetu.
Kwa hivyo sisi tutamuita, tutakaa naye, tukumbushane mkataba unasemaje, then tuangalie kama kuna hatua za kumchukulia, tutamchukulia hatua. Kwa sababu yale sio makubaliano yetu sisi na yeye. Makubaliano ni kwamba azoe taka kutoka kwenye kaya apeleke dampo. Na hiyo inaweza ikawa pia ni chanzo cha kuchelewa kuzoa kwa taka kwenye kaya, kwa sababu muda mwingi wa kusoti yale makopo kule mpaka wamalize, inakuta sasa siku imeshaisha, taka bado zinaendelea kukaa kwenye kaya za watu. Kwa hivyo tutamuita tuje tumsikilize, tumpe kama kutakuwa kuna onyo atapewa onyo, tutaangalia na mkataba unasemaje.
Mimi majina yangu naitwa Vitalis Bena, ni mkurugenzi wa Networking Group, wakala wa usafi na uzoaji wa taka ngumu manispaa ya Shinyanga.
Naam, tumepata malalamiko kwa baadhi ya Watanzania wakazi wa Shinyanga kwamba kuna gari lenu limeonekana likisomba mizigo ya watu tofauti na mkataba wenu wa kuzoa takataka. Hili unalizungumziaje?
Gari letu lilikuwa katika maeneo yetu ya kazi ya kata ya Kitangiri na ilikuwa inaingia mtaa wa pili kusomba takataka, na wala sio kwamba imekwenda kubeba mzigo wa mtu wa aina yoyote. Ni takataka kama takataka zingine ambazo zilikuwa ziko mtaa wa pili. Kwa hiyo bahati mbaya barabara kwa sasa tuna changamoto, sio ya Shinyanga peke yake, maeneo mengi barabara ambazo sio za lami zimekuwa na changamoto ya mvua kubwa zinazonyesha, kwa barabara zimeharibika. Lakini kama wanapofanya recycling, tunapunguza baadhi ya taka za kwenda dampo. Kwa hiyo inakuwa imetusaidia pia dampo letu zisijae sana, inatupa msaada mkubwa sana lile recycling.
Kwa hiyo kumbe Watanzania waelewe kwamba lile kitendo hakikuwa kosa kwa gari hiyo kubeba vile vitu.
No, ni taka kama taka zingine ambazo sisi tulikuwa tunapakia mtaa wa nyuma, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kujazia mtaa wa pili. Haikuwa kazi ya mtu, ni kazi kama kazi ambayo tunavyofanya kwenye mitaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia mtaa wa pili.
Na sasa tuje upande wa pili kwamba yako malalamiko watu wa kata za Ndembezi na maeneo baadhi ya Kambarage kwamba takataka zinakaa muda mrefu bila kuzolewa. Changamoto ni
Nizungumzie kwa kata ya Kambarage, huwezi kupitisha ruti kwa kata ya Kambarage hata siku moja, kwa sababu kata ya Kambarage ni kata ambayo iko katikati ya mji, maeneo ambayo ni very potential, kwa sababu kuna masoko, kuna stendi zinazopita magari haya yanayoenda maeneo ya karibu karibu, kwa mfano stendi ya zamani na Kambarage sokoni, huwezi kupitisha ruti hata siku moja.
hiyo ni kata ya Kambarage. Kata ya Ndembezi changamoto nini?
Kata ya Ndembezi ruti ipo kama kawaida na magari yetu yanafika, lakini kwa kipindi hiki cha mvua kumekuwa na changamoto ya magari kukwama, na nature ya kata ya Ndembezi ni eneo ambalo water table iko juu, kwa hata ikinyesha mvua kidogo, ukiingia gari linakwenda kunasa. Sasa pamoja na changamoto hiyo ya mvua, tunaendelea kujitahidi, na tunapokutana na changamoto hizi zingine za labda gari limechelewa kwenda kuchukua taka, kwetu sisi ile changamoto tunaifanya kuwa fursa ya kuweza kujitahidi na kuhakikisha tunafika kwenye yale maeneo kwa wakati. Kwa ratiba kuvurugika ni swala la mvua tu. Kipindi ambacho ni cha kiangazi hatujawahi kusikia malalamiko yoyote ya ratiba kuvurugika. Ratiba hizi zinavurugika kama gari likikwama lisali moja na watu wametoa taka nje, na zile taka zikishatolewa ina maana ni kero kwa mtu. Kwa hiyo lazima wananchi walalamike, ila tunawaambia kwamba kwa kipindi hiki cha mvua hali sio shwari, hata wao wenyewe wanakwama na magari yao binafsi katika maeneo yao. Kwa hiyo ni swala la muda tu, hichi ni kipindi cha mpito. Barabara zetu tunaamini serikali yetu ni sikivu, barabara zinatengenezwa, sio kwamba barabara hazijatengenezwa. Barabara zilikuwa zimetengenezwa, ila barabara zimeharibiwa na mvua kubwa ambayo imenyesha.